Team Strong. Hebu leteni hizo vichwa zenyu hapa. Leteni hizo vichwa msikie maneno hapa hivi. Team Strong, tunaenda kuelekea 2023. Please, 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 I beg you in the name of God. Unaona hii love story imewaletea shida sana. First of all, kuna video nimeona nimepatana nayo hii TikTok. Dem amekuwa Qatar for 3 years, aliacha bwanake Nairobi, Kenya. Amekuwa akituma pesa ya biashara, amekuwa akilipa nyumba. Imagine mwanaume alioa bibi hadi ako na mtoto na huyo bibi. Kwanza alioa best friend wa huyu dem mwenye amekuwa Qatar for 3 years, na mtoto wa huyu dem akapelekwa ushago. Can you imagine? Dem naongelesha wale wako na mabwana. Kama uko na bwana, don't trust anybody with money oh. Money, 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 money. Mm-mm. Usitrust anybody na hii pesa. Tuachane na hiyo, jiekee pesa yako. Trust, afadhali hata mama yako akule hizo pesa kuliko son of Farao akule hizo do zako. Tumeachana na huyo demu wa Qatar. I hope umelearn. Huyu demu wa Qatar, pole. Anyway, masaibu ilikukuta, but I hope umelearn. Anza tu maisha yako upya. Pesa imeenda na imeenda. Secondly, nimekuja nikapatana na video ingine. Huyu ni demu amekuwa Saudi. Una yeye. Huyu ni boyfriend, si hata husband. Dem amekuwa for 2 good years amekuwa akitumia boy child pesa. Amefika Kenya. Boy child amemwambia, ulinitumia pesa, rudi Saudi uende ukafanye kazi, utumie wengine pesa. Imagine mwanaume anakula pesa zako za 2 years na si ati alikuwa amekuwa ni online dating, online boyfriend. Are you mad? Are you crazy? Ni nini inatusumbuanga? Ni kama tukipandanga ndege tunaacha akili Jomo Kenyatta ama shida ni nini? Imagine mwanaume ako na kazi ya kukwambia, ulinitumia, niko na maisha yangu, enda utafute maisha yako tena Saudi. Hey, mimi it will never be me. Mimi na pesa, wacha tu waseme mimi ni stingy. Hey, mi siwezi osha mam. Nikiamka asubuhi ya mam, jioni ya mam, sijui nini ya mam. Nioshe vyombo nishinde kwa singa, alafu niende nitumie pesa yangu mwanaume. Ladies, Team Strong kujeni hapa. Hii 2023 yenye tunaingia imebaki 4 days to go. Please, please, please keep your money to yourself. Hizo pesa si utumie mamako hata kulange nyama 24/7. Lakini mkiambiwango mtumie mama yenu hamtaki kutumia, mnatumia wanaume. Wanaume wenye wanakulana huko Kenya, sijui ni akili ndio hamunanga ama shida yenu ni nini? Mjiekee hiyo pesa kama pesa inawaasha, na si hata pesa mingi mnapatanga 27.